Julai 31 ni siku ya wanawake wa Afrika na hawa ni wanawake watano waliofanya makubwa katika jamii na unaopaswa kuwajua. Phyllis Omido alifanikiwa kuishawishi Kenya kusitisha miradi yake ya nishati ya nyuklia mwaka huu kwa sababu ya athari zake kwa mazingira ya asili na jamii. Lakini huo haukuwa mwanzo wa mapambano yake dhidi ya makampuni makubwa. Zaidi ya muongo mmoja uliopita, alishinikiza kufungwa kwa kiwanda cha madini ya risasi. Kiwanda hicho kilikuwa kinamdhuru mwanawe na jamii yake. Alishinda tuzo ya mazingira ya Goldman mnamo mwaka 2015. Maimuna Ba anafanya kazi kwenye mstari wa mbele kaskazini mashariki mwa Burkina Faso, eneo lililoathiriwa na machafuko na kuwalazimisha maelfu kuhama. Anawasaidia watoto kuendelea na elimu yao na kuwawezesha wanawake waliokosa makazi kupitia miradi ya kujipatia kipato. Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia wakimbizi UNHCR limemtunuku tuzo ya Nansen kwa mchango wake katika kuwalinda wakimbizi na watu waliopoteza makazi. Daktari Eleni Gabre-Madhin ni mchumi aliyeleta mapinduzi katika kilimo biashara kwa kuanzisha soko la bidhaa la Ethiopia la kwanza la aina yake. Kwa kuanzisha mifumo ya wazi na bora, aliwawezesha wakulima kupata bei nzuri na kujenga soko imara. Soko hilo liligeuza sekta ya kilimo biashara Ethiopia kuwa ya thamani ya dola bilioni 1.4 ndani ya miaka 4 tu. Pia alianzisha Blue Moon, kituo cha kukuza vijana wabunifu katika teknolojia ya kilimo kote Afrika. Bogolo Kenewendo ni waziri wa madini wa Botswana. Mchumi huyu alipata umaarufu alipoteuliwa kuwa waziri akiwa na umri wa miaka 30 lakini athari yake kubwa ni msimamo wake wa kishujaa wa kujadili upya makubaliano ya muda mrefu kati ya Botswana na De Beers, kampuni kubwa ya almasi duniani. Kwa muda mrefu, De Beers ilipata haki ya kuchimba almasi nchini humo chini ya mkataba wa siri. Kenewendo alipigania uwazi zaidi, mapato makubwa zaidi na ushiriki wa wananchi katika mchakato mzima wa mauzo ya almasi. Anapigania Waafrika kumiliki utajiri wao wa asili kwa masharti yao wenyewe. Rebecca Gyumi alifungua kesi dhidi ya serikali ya Tanzania mnamo mwaka 2016 kuhusu sheria iliyoruhusu wasichana kuolewa wakiwa hadi na umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya wazazi. Kupitia juhudi zake, Mahakama Kuu iliamua kuwa sheria hiyo ni kinyume na katiba na ikaongeza umri wa ndoa hadi miaka 18 kwa wasichana na wavulana. Mwaka huu alikuwa sehemu ya mashirika ya kiraia yaliyopigania haki ya wasichana waliopata ujauzito kurudi shule. Je, ungemweka nani kwenye orodha ya wanawake watano bora?